Mimi nasemanga nataka kuongea na watu wetu wa viongozi wetu wa Mount Kenya. Na viongozi wetu wa Mount Kenya tuliona mliwekwa mfuko na mtu anaitwa William Samoei Ruto. Ni jambo la kusikitisha sana kwa sababu unajua in 2007 vile tulifanyiwa huko Rift Valley, William Ruto hiyo kabila yake ndio ilitupiga. Na huyo William Ruto hajawahi kuja, hajawahi jitokeza yeye mwenyewe kutuomba msamaha kama jamii ya Wakikuyu kutuulia watu huko Rift Valley. Huyu mtu tulimsamehe na tukasahau. Na lakini yeye sorry, nasema tulijifanya tulimsamehe na tukasahau. Lakini yeye anajifanya kingpin wa Mount Kenya. Ati saa hii ako na gut hata ya kutusi Uhuru Muigai Kenyatta vile anataka. Wakati wa campaign alikuwa anatuambia, alikuwa anasema ati wanadhani wako na masystem. Hiyo statement ya kusema wali alikuwa anaongelea mambo ya Uhuru Muigai Kenyatta. So tunajua huyu William Ruto katika Mount Kenya sisi anatudharau. Anajua sisi tukitaka kumpea kura tutampea, kujibia kura atajibia. So ameweka viongozi wetu wa Mount Kenya. Na ndio mimi nauliza hao viongozi wetu wa Mount Kenya, kwa nini mkubalie muweke mfuko na mtu hata hawezi kuwa kingpin wetu, mtu ana mahitaji ya mwananchi wa Mount Kenya katika mkono yake. Sasa hii rasilimali zenye zinatoka Mount Kenya, hakuna hata moja inatokanga Rift Valley. Sisi tunajivunia watu wa Mount Kenya. Sisi ni tunaitwaje? Ndio the basket, economic basket imetoka Mount Kenya. Tuko na majani, tuko na kahawa, tuko na maziwa na tuko na kila kitu. Lakini huyo William Ruto hawezi tutetea huko, hawezi tupea bei mzuri ya maziwa hizo na vitu zingine. Lakini leo hivi viongozi wetu wamewekwa mfuko, akina Ndindi Nyoro, akina huyu mtu mwingine anaitwa Kagombe wanaongea vile wanataka. Joe Methu, Senator Joe Nyutu, Senator Wamatinga, au maseneta wote nataja, waliweza kupinga ile bill ya kufinance county government ianguke, wakijua watu wa Mount Kenya sisi tunahitaji pesa hata kushinda hizi kaunti zingine. Idadi ya watu kubwa iko Mount Kenya, na leo hivi mmeweza kukataa hizo pesa ziingie huko ili mwananchi wa Mount Kenya afaidike. Na mwananchi wa Mount Kenya akifaidika, hii ni Kenya itakuwa imezaidika. Saa hii huwezi niambia mtu kama Karungo Thang'wa, senator wa Kiambu, pia yeye alikuwa mstari wa kwanza kupinga hiyo bill isiende through, akijua idadi yenye iko Kiambu. So watu wa Mount Kenya, nataka muone viongozi ambao mlituma katika Senate, mlituma katika bunge. Ndindi Nyoro yeye ndiye shareholder mkubwa wa Kenya Power. Leo hivi mnajua vile Kenya Power imetufinya. Kununua token za 100 unapatiwa token 3. Kitambo tulikuwa tunapatiwa 10. Ndindi Nyoro atatutetea na ni yeye anapata hiyo, ndiye anafaidika kushinda mtu mwingine Kenya hii. Kwa nini tubebwe ujinga na watu wa UDA? Na ndio nataka kununua chama chetu ya Jubilee. Na niliambia watu wa Mount Kenya, chama yetu Mount Kenya ni Jubilee. Hii mambo ya UDA ni chama tumekalia na deposit. Huko si kwetu. Hii chama ya UDA ni ya wenyewe, ni ya William Samoei Ruto. Hakuna representation iko hapo. Hata juzi wameweka mama huko anaitwa Cecily Mbarire, ndiye chairperson katika top management ya UDA. Hakuna Mkikuyu hapo. Walitoa hata Veronica Wangechi. Walitoa Veronica Wangechi Mkikuyu ambaye alikuwa hapo juu, wameweka mtu wa huko, wameweka mtu anaitwa Cleophas Malala Muluya. So hii chama si yetu. Mnaona hata Rigathi Gachagua, yeye kazi zenye anapewa ni kwenda kugawa mahindi na kutumwa Drama Festival Botswana. Lakini ilhali ile kazi kubwa sana kama deputy president, kama ni kuongea na watu wa IMF, anapatiwa Musalia Mudavadi. Kama ni kunegotiate mambo ya economy, ni Musalia Mudavadi anafanya. Sasa hii Musalia Mudavadi ni kama deputy president of Kenya. Rigathi Gachagua kazi yake ni kutumwa huko kupigana na pombe, lakini anapigana na hewa. Rigathi Gachagua alishindwa hata kututetea bei ya maziwa na kahawa na hizo zingine. Leo ni kuzurura hivi akitusi mtu anaitwa Raila Amolo Odinga. So hatuwezi tuambia ati tuko na kingpin. Hao watu wanakuja kuharibu chama yetu ya Jubilee. Akina Kanini Kega. Tangu hiyo election iishe, hawajai kuwa Mount Kenya kutuambia vile wanafanya katika IARA. Sabina Chege amepotelea kwa wanaume zake huku Nairobi. Hiyo miaka 10 tumempea kama women rep. Hakuna kitu anaweza jivunia aliacha amefanya Mount Kenya. So nataka watu wa Mount Kenya mfanye hivi.
Mgeja watu mnaita viongozi mlituma katika Senate na katika bunge. Muone kama mtu ana business na Mount Kenya, tumteme nje. Once is for all, tutaweka signatures. Na huyu wa kwanza atakuwa Rigathi Gachagua. Kwa sababu yeye ameshindwa mandate zake, a negotiate watu wake wa Mount Kenya. Yeye kazi yake ni kutusiana. Akisimama kwa podium, kila mwananchi analalamika. Si Mkikuyu, si Mjaluo, kwa sababu matamshi ambayo inatoka kwa kinywa chake yote ni kitu yote inaweka bitterness. Hakuna kitu ya sense anashaweka. Sasa hii nimeona hata serikali vitu yenye inataka kutax ni zenye mnasemanga sisi Wakikuyu tunafanyanga biashara nazo. Hii mambo ya vipondozi na nini ni mwananchi Mkikuyu ambaye ako huku. Huyu Rigathi Gachagua tulimulilia tukaandamana katika ofisi yake, alitufanyia nini? Hakuna kitu ya Mount Kenya sasa iko safe.